You know what? Hichi hapa ni kipindi cha nyumba. Yawezekana ulishawahi ona katika ukuta kuna mashimo ambayo huwa yanaachwa. Je, hayo mashimo ulishawahi jiuliza kwamba yana maana gani ama yana sababu gani? Kwa watu ambao wameweza kusomea masuala ya civil engineering, basi watakuwa wanafahamu vizuri mashimo haya ambayo mara nyingi yamekuwa yakiachwa katika kuta za nyumba. Ingawa kwa nyumba za kisasa kwa asilimia kubwa hazina tena mashimo haya, na hata kama yapo basi yamedizainiwa kwa mtindo ambao ni ngumu kuweza kuyabainisha. Kwa asilimia kubwa ya nyumba ambazo zilikuwa za kipindi hicho, basi mashimo haya yalikuwa ni muhimu sana, na walikuwa wakizingatia hasa wajenzi ambao walikuwa wakitengeneza majengo tofauti ama kuta tofauti za nyumba pamoja na fensi. Walikuwa wakizingatia zaidi swala zima la kuweza kuweka mashimo haya, kwa sababu mashimo haya ni moja kati ya mashimo muhimu sana kuweza kuwepo katika ukuta. Moja kati ya umuhimu mkubwa wa mashimo haya ni kwamba kwanza kabisa, jina maarufu ama jina ambalo mashimo haya huwa yanaitwa hufahamika kama wipe hole. Yaani haya ni mashimo ambayo kwenye ukuta ukiyaacha ama yakiwepo kwenye ukuta na umuhimu mkubwa sana. Na moja kati ya faida ambazo kimsingi huwa zinabainika baada ya kuweka mashimo haya katika ukuta, husaidia sana katika hali ya kuhakikisha ukuta wenyewe unapumua, yaani ukuta wa ndani hadi nje unakuwa unapumua. Lakini pia mashimo haya yakiwepo katika kuta labda ya nyumba ama kuta fulani, husaidia kupunguza hali ya unyevunyevu ambao kimsingi unaweza ukabaki pindi ambapo kunakuwa na pepo ambazo zinavuma kwa upande mmoja wa ukuta. Yaani inamaanisha kama kuna upande ambao unapigwa sana na upepo, hivyo kama hamna mashimo haya, basi ukuta huo kwa upande wa pili ambapo upepo haupigi, basi kuna uwezekano mkubwa sana ukuta huo ukawa na unyevunyevu. Basi ili kuweza kuzuia unyevunyevu, basi ni vizuri matundu haya yakawepo katika kuta, ama ndiyo sababu ambayo kimsingi ilipelekea kuta nyingi za nyumba za zamani kuweza kuwepo na matundu haya. Lakini pia sababu nyingine ya kuwepo kwa matundu haya ni kwamba pindi ambapo ikitokea majanga kama vile mafuriko, labda ikatokea maji yameingia ndani ya nyumba ama maji yameisha kuwa mengi sana. Sasa ili yaweze kutoka, basi mashimo haya yalikuwa ni muhimu sana kuweza kurahisisha maji kutojaa ndani ya nyumba. Ina maana maji yanakuwa na uhuru wa kuweza kupenya na kwenda sehemu nyingine endapo kama maji hayatokuwa yamejaa pande zote za nyumba. Ina maana kama kuna upande mmoja labda kunakuwa na shimo la upande wa pili ambalo kimsingi liko kwenye mteremko, basi maji hata kama ikitokea yameingia ndani yanakuwa na uwezo wa kuweza kupitiliza hadi nje pasipo kuweza kujaa ndani ya nyumba. Hivyo kwa asilimia kubwa mashimo haya yalikuwa yakiwekwa zaidi katika misingi, yalikuwa yakitokezea hadi kwa ndani, na hii ni kuhakikisha kwamba maji yanakuwa na uhuru wa kuweza kupita. Lakini pia mashimo haya yalikuwa yanasaidia sana kuweza kupunguza uwezekano mkubwa wa kuta kuweza kupata ufa, na hii ni kwa sababu upepo utakavyokuwa unapiga hauwezi kuzalisha presha kubwa, hivyo presha hiyo inaweza ikawa inapunguzwa kwa sababu kuna baadhi ya upepo ambao utakuwa ukipitiliza kutokana na uwepo wa mashimo hayo. Kwa hiyo ni ngumu kwa presha kuweza kuzidi katika ukuta na kusababisha ufa. Ndio maana majengo mengi ya sasa ama ya kisasa ndani ya muda mfupi yanakuwa na ufa, na hii ni kwa sababu ya kutokuzingatia uwekaji wa mashimo haya ambayo yanajulikana kitaalamu kama wipe hole. Lakini pia mashimo haya yalikuwa yanasaidia sana katika swala zima la nyumba kama nyumba kuweza kupumua, ama tunasema kuhakikisha ndani kunakuwa na hewa safi. Hivyo kuna baadhi ya majengo ya zamani yalikuwa na mashimo mengi sana katika ukuta, ama walikuwa wakiacha vishimo shimo vingi sana katika kuta, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hewa itakayokuwa inapatikana ndani basi inakuwa ni hewa safi ama hewa nzuri isiyokuwa nzito. Ndio maana kwa asilimia kubwa nyumba za zamani zilikuwa na madirisha madogo. Hivyo kwa sasa wameweza kufanya mbadilishano na nyumba za kisasa. Walichoamua kuweka kwa sasa hivi kwenye nyumba za kisasa ni kuongeza ukubwa wa madirisha. Ndio maana unaweza ukajiuliza ya kwamba mbona nyumba nyingi za kisasa zinakuwa na madirisha makubwa sana, ingawa athari za madirisha hayo makubwa ni kwamba yamekuwa yakirahisisha masuala mazima ya wizi, kwa sababu mwizi akifanikiwa kuweza kuchana labda dirisha, basi ni rahisi sana kuweza kupitisha kitu kwa sababu lina ukubwa wa kutosha. Lakini nyumba za zamani zilikuwa zina madirisha madogo, lakini utakuta wameweka na matundu haya muhimu kwa ajili ya nyumba kuweza kupumua, ama tunasema kuhakikisha hewa ndani inakuwa ya kutosha, ama kuhakikisha hakuna mgandamizo mkubwa wa hewa nzito ambayo itapatikana ndani ya nyumba. Kwa hiyo hizo ndizo baadhi ya Faida muhimu ambazo kimsingi zilikuwa zikipelekea mashimo haya kuweza kuwekwa katika kuta za nyumba. Ndio maana nyumba nyingi za zamani utaweza kukuta kuna uwepo wa mashimo haya yaitwayo wipe hole, na hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa basi katika hali ya usalama zaidi ama kukaa kwa muda mrefu zaidi. Ndio maana majengo ya zamani yalikuwa na uwezo wa kudumu kwa kipindi kirefu, na hii ni kwa sababu kuta hizo zilikuwa na matundu haya muhimu ambayo kimsingi yanasaidia kupunguza mgandamizo wa hewa ama pressure ambayo inaweza ikapelekea labda ufa ama jengo kuweza kuanguka. Nikushukuru sana na imani umeweza kuenjoy na kujifunza kuhusiana na mashimo haya ambayo kimsingi ulikuwa unayaona kwenye kuta, labda ulikuwa hujui ipi ni sababu yake ama ipi ni maana yake. Lakini kwa watu ambao wamesoma civil engineering, basi moja kwa moja watakuwa na ufahamu mkubwa kuhusiana na mashimo haya ama uwepo wa mashimo haya katika ukuta, iwe wa nyumba ama wa fence. Chaneli yako pendwa ni DMENDTV na kipindi hewani kilikuwa ni Nyumba. Asante na bye bye.